Yake katika ulimwengu ataiangamiza hata uzima wa milele. Maana yake nini? Kama unajipenda kuliko Yesu, hauna faida mbele za Kristo. Kama unajipenda kuliko Yesu, hauna faida mbele za Yesu Kristo. Hauna faida katika ule uzima wa milele tulioahidiwa, kwa sababu wewe umejiinua mwenyewe, ukajiona wewe unastahili zaidi kuliko hata watu wengine. Kwa sababu hiyo umepoteza sifa ya kupata ule uzima wa milele. Anachotufundisha kwanza Yesu, mambo mengine yafuate. Tanguliza Yesu kwanza katika mambo yako yote. Jione kwamba wewe haustahili katika jambo lolote, ili Yesu akuinue mwenyewe. Maana anasema ya kwamba yule ambaye ataisalimisha roho, yule ambaye ataichukia, akiichukia nafsi yake katika ulimwengu huu, ataisalimisha hata uzima wa milele. Unaweza kuichukia nafsi yako? Hapo ndio penye mtihani. Kuichukia nafsi maana yake nini? Kujiona wewe si chochote, sio kitu mbele za Kristo Yesu. Ukimtanguliza Yesu Kristo, unaisalimisha nafsi yako katika uzima ule wa milele. Tupe habari.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na utumishi wangu utakapokuwepo.
Mtu akinitumikia anifuate, nami nilipo na ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Ehe.
Sasa roho yangu imefadhaika,
Sasa roho yangu imefadhaika,
nami nisemeje?
nami nisemeje?
Baba, uniokoe katika saa hii.
Baba, uniokoe katika saa hii.
Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii.
Lakini kwa ajili ya hayo niliyoifikia saa hii.
8.
Ehe.
Baba, ulitukuze jina lako.
Baba, ulitukuze jina lako.
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni,
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
Tusimame hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba ataniheshimu, atamheshimu. Hawa watu walitaka kumuona Yesu. Walizani kuna kutukuzwa, kuinuliwa, kupata heshima kwa kukutana na Yesu uso kwa uso kwa jinsi ya mwili. Lakini Yesu anasema yule anayetaka heshima anitumikie, yule anayetaka heshima, anayetaka kuinuliwa anitumikie. Atakaponitumikia mimi, Baba wa mbinguni atamheshimu mtu huyo. Kwa hiyo utakapomtumikia Yesu Kristo kwa uaminifu wako wote, utapata heshima na Baba wa mbinguni. Hapa Yesu anazungumza katika mwili, alikuwa kwenye mwili, lakini leo ukijiuliza Baba wa mbinguni ni nani, bado mbinguni unamkuta Yesu. Baba anakuwa yeye yule yule Yesu. Kwa hiyo pale ilikuwa anatumia neno lile kama mwalimu, ili wewe uwe na bidii ya kumtumikia upate heshima kutoka kwake. Kwa hiyo Yesu anawaheshimu wale watu wanaomtumikia. Yesu anawapa nafasi alipo na yeye na wao wawepo wale watu walioamua kumtumikia. Jitoe umtumikie Yesu, nawe utapata heshima kwake, nawe utapata uzima wa milele. 29.
Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia,
Mkutano waliosimama karibu wakasikia,
walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo.
walisema kwamba samahani, tumeruka. Rudi kwanza juu pale 28, maana Yesu anamwambia Mungu ulitukuze jina lako, na akasema nimelitukuza na nitalitukuza tena. Sasa mstari wa 28.
Baba, ulitukuze jina lako.
Ehe.
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni,
Ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
29.
Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia,
Mkutano uliosimama karibu wakasikia,
walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo.
wakasema ya kwamba kumekuwa ngurumo.
Wengine walisema malaika amesema naye.
Wengine walisema malaika anasema naye.
Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu,
Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu,
bali kwa ajili yenu.
bali kwa ajili yenu.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi,
Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
nitawavuta wote kwangu. Aliyenena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Yesu anatangaza kifo chake, Lakini anasema kuna mkuu wa ulimwengu huu. Yeye mkuu wa ulimwengu huu hana kitu. Yeye mkuu wa ulimwengu huu hana kitu. Anakuja mkuu wa ulimwengu. Na wale watu walisikia sauti ya mungurumo baada ya Yesu kusema ya kwamba Baba, ulitukuze jina lako. Mungu akasema ya kwamba nitalitukuza na nimelitukuza na nitalitukuza tena. Kuna ungurumo ambao waliusikia, wakasema malaika anasema nao. Yesu akasema hiyo sauti imekuja sio kwa ajili yangu, isipokuwa kwa ajili yenu ninyi. Na mkuu wa ulimwengu huyu, mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini yeye hana kitu kwangu. Sasa mkuu wa ulimwengu ni shetani. Anayepinga kifo cha Yesu ni shetani. Wafuasi wake katika ulimwengu ndio unawasikia wakitamka hakufa wala hakufufuka. Hawa ni wafuasi wa yule shetani. Shetani ndio mpingaji wa kwanza juu ya ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya msalaba wa kifo cha Yesu Kristo. Huyo ni shetani. Lakini Yesu anasema huyo mkuu wa ulimwengu huyo hana kitu kwangu. Na huyo mkuu wa ulimwengu, ukienda kwenye kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema ni Mungu wa ulimwengu huu, Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo shetani ni mungu katika ulimwengu, na watu wanamwabudu, wanafuata maelekezo yake, wanafuata.